Eneo moja ambalo taifa au uongozi mkubwa unaweza ukasimama kwenye kusaidia ni kuhakikisha moja, msaada unatolewa. Yaani aina yoyote ya misaada. Unafahamu tunapofika kwenye level ya kutoa msaada tunaenda zaidi ya itikadi au zaidi ya misimamo ya imani au fikra na vitu kama hivyo. Unasema kwanza ngoja apone au ngoja wapone warudi barabarani alafu tutaongea mambo mengi. Lakini cha kwanza huwa mara nyingi ni uhai au ni afya. Sasa tunapozungumza afya hapa, afya imegawanyika. Tuna afya ya mwili, physical body, physical health, alafu tuna afya ya akili na hisia, tuna psychological and mental health. Sasa hao wenye psychological health ni wale walioumia directly na indirect, yani walioumia wenyewe kwa kuumizwa na hili jambo na wale ambao ndugu zao wameumia. Mtu labda amecheleweshwa kuzikwa mtu wake au mtoto wake hapatikani au mzazi wake hapatikani au amesikia yuko sehemu fulani na anamtafuta hamuoni, tayari huyu mtu hawezi kuwa emotionally yuko sawa. Kwa hiyo uwezekano wa msaada wa aina yoyote kutolewa kwa hawa watu utawasaidia sana kwenye kuja kuwa pamoja na kuwa na tumaini tena.